Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya amekana kuwafahamu watuhumiwa wenzake watano kati ya sita katika kesi ya uhujumu uchumi, huku akidai kuwa alitumia watu kwa ajili ya kumuua. Amedai mahakamani hapo kuwa kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili na wenzake sita inatokana na sababu za kisiasa za wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, ambapo baadhi ya wafanyabiashara na mtu wao aliyeshindwa ubunge wamekuwa wakimshughulikia. Sabaya alishindwa kuongea na kuanza kutoa machozi pale wakili wake Moses Mahuna alipomtaka kueleza ushahidi uliotolewa mahakamani juu ya mgao wa shilingi milioni 90 wanazodaiwa kuchukua kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mrosso. Mbele ya mahakama, hakimu mkazi Arusha akiongozwa kujitetea na wakili wake Moses Mahuna amedai kutowafahamu watuhumiwa hao na kuwa amewaona mahakamani na wengine alikuwa nao gereza kuu la Arusha na Kisongo. Akiendelea kujitetea, Sabaya amedai kumfahamu mshitakiwa watano katika kesi hiyo Sylvester Nyegu, ambaye amedai alikuwa akimuona kama watumishi wanaofanya kazi chini ya ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Hai akiwa miongoni mwa watumishi hao. Kuhusu watuhumiwa Enoch Mkeni, Watson Mwahomange na John Aweyo amedai kutowafahamu na kwa mara ya kwanza walikutana nao mahakamani Juni 4, 2021 walipofikisha mahakamani kwa mara ya kwanza. Kuhusu washitakiwa Jackson Macha na Nathan Msuya amedai kuwaona kwa mara ya kwanza gereza kuu la Kisongo Juni 21, 2021, ambapo walipofikishwa gerezani humo walimuulizia. Sabaya amesema mshitakiwa huyo wa sita nilimwona tarehe 21 mwezi wa 6 2021. Waliletwa gerezani akiwa na mshitakiwa wa saba, na walipofika gerezani niliambiwa wananitafuta, wakaniuliza mimi ndio Sabaya, wakasema wameunganishwa kwenye kesi yangu. Hapo ndiyo ilikuwa mara ya kwanza kuwaona. Wakili akamuuliza Lengai, hapa mahakamani amekuja shahidi wa jamhuri namba 13, akasema wakati wa upelelezi wake alienda Kilimanjaro na alipofanya mahojiano na baadhi ya watu akiwemo shahidi wa kwanza, alimwambia wewe hukuwa na mahusiano mazuri na mkuu wako wa mkoa, wewe hilo unalizungumziaje? Ole Sabaya akasema, mheshimiwa hakimu, huyo shahidi namba 1 aliyemweleza shahidi namba 13 hayo, hakuna popote shahidi huyo wa kwanza alipodai mimi nilikuwa DC Hai, sikuwa na mahusiano mazuri na alikuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Alichokifanya shahidi wa 13 wa jamhuri Ramadhani Juma aliacha upelelezi akaenda kuokota aina za siasa zilizokuwa Kilimanjaro akaleta hapa mahakamani. Ni shahidi muongo, aliacha upelelezi akajiingiza kwenye siasa na akaacha taaluma yake. Wakili akamwambia, sasa bwana Sabaya, hapa mahakamani alikuja shahidi wa 13 wa jamhuri, anasema katika upelelezi wake alibaini kwamba wewe Sabaya na watu uliowaita vijana wako mliunda genge na mlikutana Point Zone kupanga kwenda kwa Mrosso ili kutenda makosa ya kihalifu. Wewe una utetezi gani juu ya madai haya? Sabaya akasema hilo ni genge la Ramadhan, analipwa na wafanyabiashara na alizunguka na Reginald Tem ama kwa jina lingine Shukuru. Maumivu ya wafanyabiashara wa Kilimanjaro kwa ajili ya mtu wao kushindwa ubunge wasiniwekee mimi kwa sababu ni chombo cha dola. Niliweka uhai wangu rehani nikifanya kazi za serikali mpaka nikatumiwa watu wa kuniua. Sasa Ramadhan kama chombo cha dola anatakiwa akae upande wa serikali, sio kutengeneza magenge na kutafuta watu waseme tulimpa Sabaya pesa, hiyo si kazi ya serikali. Wakili akamwambia tena, shahidi huyo wa 13 alisema alipata taarifa fiche, akasema uligawa fedha kwa vijana wako pale Tulia, tena nadai mlikuwa chumbani. Baada ya kuambiwa hivyo na wakili, Sabaya akaanza kulia machozi na baada ya hapo akakaa chini huku akijifuta macho yake. Wakili Moses Mahuna akamwambia hakimu, mheshimiwa, naomba shahidi apumzike kwa sababu kuna mambo yanamfanya apate hisia. Nitoe swali hili, nitauliza lingine, manake linampelekea shahidi kujisikia vibaya zaidi. Baada ya hapo Ole Sabaya akapewa maji ya kunywa na alidai amefunga na kukaa kwa muda kidogo, kisha akaendelea kujitetea. Mahuna akaanza tena kumuuliza swali.
Hapa mahakamani unashitakiwa kesi ya uhujumu uchumi namba 27 2021, wewe na watu wengine sita, jumla mnakuwa saba. Unamfahamuje mtu anaitwa Enoch Mkeni? Shahidi akasema simfahamu mheshimiwa hakimu hadi tarehe 4 mwezi wa 6 2021 tulipopandishwa naye mahakamani. Wakili akamuuliza tena, na je, unamfahamuje Watson Mwahumange? Ole Sabaya akasema sijawahi kumsikia, simfahamu. Nilisikia jina hilo hadi wakati shauri hilo linasomwa mahakamani tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2021. Na je, unafahamuje mshitakiwa wa nne John Aweyo? Ole Sabaya akasema simfahamu, naye nilimuona siku hiyo ya tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2021 mahakamani. Wakili akamuuliza tena, na je, unamfahamuje mshitakiwa wa tano Sylvester Nyegu? Shahidi akasema nilikuwa namuona kama watumishi wanaofanya kazi chini ya ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Hai. Alikuwa miongoni mwao wa hao watumishi. Na kuna mtu anaitwa Jackson Macha, je, unamfahamuje? Shahidi akasema huyo tarehe 21 mwezi wa 6 2021 aliletwa gerezani akiwa na mshitakiwa wa saba, na walipofika gerezani niliambiwa natafutwa. Wakaniuliza mimi ndio Sabaya, wakasema wameunganishwa kwenye kesi yangu. Waliponitafuta ndio niliwaona kwa mara ya kwanza. Wakili akamwambia sasa kuna mshitakiwa wa mwisho Nathan Msuya, huyu yeye naye unamfahamu vipi? Shahidi akasema huyo alikuja na mshitakiwa wa sita walikuja gerezani. Wakili akamwambia kulingana na hati ya mashitaka unakabiliwa na makosa matano: kuendesha genge la kihalifu, rushwa, matumizi mabaya ya ofisi na madaraka na utakatishaji fedha haramu. Wewe kwa ujumla una nini la kusema juu ya mashitaka haya? Shahidi akasema hayo mashitaka yoyote siyo ya kweli, ni mashitaka ya uongo, yametengenezwa kwa misingi ya kisiasa, yametengenezwa ili kunivunjia heshima na imani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yametengenezwa na wapambe wa mtu aliyedhani mimi ndiyo nimemnyima madaraka ya ubunge Hai, na TAKUKURU hawapaswi kujiingiza kwenye siasa badala ya kuchukua na kupata uhalisia. Wakili akamwambia ni wakati gani wewe uliwahi kuwa mkuu wa kikosi kazi, kwa maana kwamba task force? Shahidi akasema sijawahi kuwa mkuu wa task force yoyote na sijawahi kujitambulisha popote kwamba ni mkuu wa task force. Wakili akamwambia shahidi wa 13 amesema huwezi kununua gari la milioni 60 na huna mkopo popote, unazungumziaje hili? Shahidi akasema hiyo ni mentality tu ya kiuchunguzi, mentality ya kimasikini. Wakili akamwambia kwa nini unasema hivyo? Shahidi akasema ni sheria, Mahakama Kuu imesema mtu akiwa na hela nyingi wasimshitaki mtu akiwa na hela nyingi, walipomshitaki mwenzao wa TAKUKURU mhasibu hajaleta silipu ya mshahara wangu kwamba napokea kiasi gani kabla ya kusema nina mkopo. Mimi ndiyo namueleza madc akifanya kazi miezi 14 ana uwezo wa kuwa na shilingi milioni 60, na ni aibu miezi 32 madc wangekuwa hiyo fedha wangejiuzulu wote. Mheshimiwa hakimu angenihoji ningemwambia kule Mkinga Tanga nina ng'ombe 1400 nimepewa na mzee Sabaya na mama Sabaya. Angenihoji ng'ombe 70 kwa wastani wanaweza kuwa shilingi milioni 60. Sasa hivi watakuwa wameongezeka mheshimiwa. Na angenihoji angejua kule Malula King'ori nina heka 54 nimepewa na wazazi wangu na ninalima. Kama angenihoji angejua huko Lokisale tunakodisha mashamba na mke wangu tunalima mahindi na maharage, na kabla ya kukopa huko ningemkopa mke wangu ambaye ana biashara za ujasiriamali na ndogo ndogo. Hakimu Patricia Kisinda anayesikiliza kesi hiyo ameiahirisha hadi Januari 21 siku ya Ijumaa, ambapo Sabaya ataanza kuhojiwa maswali ya dodoso.